Jina lake anaitwa Mtwa Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga, mtoto wa Chifu Munyigumba. Ukitaka kumzungumzia wala usizunguke, sema tu Chifu Mkwawa inatosha. Kwa nini aliitwa Mkwawa? Hilo linatokana na jina lake la Mkwavinyika ambalo liliweza kufupishwa na kutamkwa Mkwava, lakini baadaye watu wakaona Mkwava mbona jina la kienyeji sana, hata kutamkwa ni gumu na rahisi zaidi kuita, wao wakaona Mkwawa, kisha ikaweza kuzoeleka hivyo. Basi jina lake mashuhuri akawa anaitwa Mkwawa. Baadaye akaweza kuwa chifu, akaitwa Chifu Mkwawa. Alikuwa na mbinu nyingi sana za kupigana huyu jamaa, sio poa. Alikuwa na uwezo wa kujilinda sio kawaida. Alitengeneza mfumo mzuri sana wa usalama na alijua jinsi ya kuwakabili wazungu bana. Walipojaribu kufanya majaribio ya kumdhuru Mkwawa walishindwa. Walijaribu kufanya majaribio kadhaa ya kuvamia wakiwa na bunduki pamoja na mizinga, wapi waligonga mti kwa Mkwawa. Wajerumani mpaka leo hawawezi kumsahau Mkwawa, wanajua moto wa Mkwawa ukoje. Alikuwa chifu wa himaya ya Wahehe ambayo ndiyo Iringa ya leo, na alisambaza mtandao wake wa kichifu kuanzia kusini mpaka maeneo ya kati Tanzania ya leo. Aliweza kusalitiwa na mtu aliyemwamini sana aliyekuwa anaitwa Mtaki Mwanyenza. Mtaki hakuwa Muhehe bana, asili yake alikuwa ni Mnyamwezi wa huko Tabora. Alifika Kalenga yalipokuwa makao makuu ya serikali ya Mkwawa kipindi hicho. Ilikuwa ni kipindi ambacho alipoweza kuwapeleka Waarabu aliotoka nao huko Tabora. Waarabu hao walikuwa wanatafuta watumwa. Mtaki alikuwa mtu mjanja mjanja sana. Alikuwa na uwezo wa kujua lugha tofauti tofauti na alikuwa anafahamu sifa za himaya ya Chifu Mkwawa, kwamba ina watu wengi wenye nguvu waliowatandika Wajerumani kisawasawa. Wajerumani wakaomba poo. Waarabu kwa kuongozana na Mtaki walifika mpaka Kalenga wakakutana na Mkwawa. Katika mazungumzo yao, Mkwawa aliwaambia hawezi kuuza watu. Alisema watu wa himaya yake wote walikuwa sawa, hivyo hakukuwa na mwenye mapungufu ya kutosha kuuzwa kama mtumwa. Baada ya biashara hiyo ya watumwa kutofanyika, walifanya biashara tofauti. Mkwawa aliwauzia Waarabu pembe za ndovu na ngozi za wanyama, ambazo ngozi hizo zilikuwa ni ngozi za wanyama mbalimbali wa porini kama vile simba, chui, nyati na kadhalika. Biashara hiyo ilipofanyika, jambo lingine lililoweza kufuata, Mkwawa alipenda sana ustaarabu wa Waarabu, hasa uvaaji wao na lile lemba walilokuwa wanalifunga kichwani. Ndipo hapo Chifu Mkwawa aliweza kusilimu, kisha akaanza kuvaa kilemba na mavazi mengine aliyoweza kuyaiga kutokea huko Uarabuni. Mkwawa hakuwa mbinafsi hata kidogo, aliwapenda sana watu wake. Zile pembe za ndovu na ngozi za wanyama ambazo aliweza kuwauzia Waarabu walibadilishana na nguo ambazo ziligawanywa kwa watu wa himaya ya Mkwawa. Kihistoria, watu wa himaya ya Mkwawa ni miongoni mwa jamii za kwanza Afrika Mashariki kuvaa nguo. Mtaki alipofanikiwa kuwaunganisha Mkwawa na Waarabu, aliona kuna fursa katika kuwa karibu na Mkwawa. Alianza kwa kumshauri Mkwawa ajenge boma la makazi ya chifu ambalo linakuwa limezungushiwa uzio mkubwa na ukuta. Kabla ya hapo, makazi ya Chifu Mkwawa yalikuwa hayajazungushiwa. Katika kumjengea hoja, Mtaki alimueleza namna ambavyo maboma mbalimbali ambayo yalikuwa na makazi ya watawala wengine yalivyoweza kujengwa. Mkwawa alivutiwa sana na ushauri huo. Aliweza kukubali kujenga boma na kweli akajenga. Ushauri mwingine kutoka kwa Mtaki kwenda kwa Mkwawa ulikuwa ni kumuoa mtoto wa Mtemi Isike wa Tabora aliyekuwa anaitwa Ilagila binti Isike. Mkwawa alipoweza kufanikiwa kumuoa Ilagila, alimuona Mtaki ni mtu mzuri kwake, akampenda na kuweza kumwamini sana. Chifu Mkwawa bana aliamua kumtawaza Mtaki kuwa Muhehe, na kwa vile Wahehe walikuwa na koo zao, Mkwawa alimtangaza Mtaki kuwa Muhehe kutokea katika koo ya Mwanyenza. Ndipo hapo alianza kuitwa Mtaki Myanyenza. Utaratibu wa vyeo katika utawala wa Mkwawa, alikuwepo chifu mkuu ambaye ndiye Mkwawa. Vile vile walikuwepo machifu wasaidizi ambao walifahamika kwa jina la Wanzagila.
Hao Wanzagila walikuwa viongozi wa kanda katika utawala wa Mkwawa. Kulikuwa na kanda nne na kila kanda ilikuwa na Mzagila mmoja ambaye alikuwa ndiye chifu msaidizi. Wanzagila walikuwa wakiripoti kwa Mkwawa. Utaratibu huo ulimfanya Mkwawa awatawale kwa urahisi zaidi. Mkwawa alipomshiba Mtaki aliamua kumteua naye kuwa Mzagila, lakini hakumpa eneo la kutawala, bali aliweza kumfanya kuwa Mzagila maalum. Jukumu alilompangia lilikuwa ni usimamizi wa ujenzi wa boma la makazi ya Chifu Mkwawa ambalo liliitwa Lipuli. Ujenzi ulifanyika na ukaweza kukamilika bana. Chifu Mkwawa alianza kuishi ndani ya Lipuli. Sasa historia kubwa sana iliweza kurejea kati ya Mkwawa na Wajerumani. Ilikuwaje? Kabla ya Mtaki na Waarabu kwenda kwa Mkwawa, tayari Wajerumani walikuwa wameshakiona cha mtema kuni kutoka kwa Mkwawa. Hata kipindi Mtaki alipoweza kupokelewa na Mkwawa na kuweza kuaminiwa, Wajerumani walikuwa wametulia wakitamani ipatikane namna yoyote ya kusambaratisha utawala wa Mkwawa. Historia ipo hivi. Mnamo mwaka 1885, baada ya kukamilika kwa mkutano wa Berlin uliohusu wakuu wa nchi za Ulaya kukutana na kujadiliana jinsi ya kugawana kanda za utawala barani Afrika, Ujerumani ilianza kujitandaza Tanzania, huku bara kwote ilijitandaza, hasa kipindi hicho ilikuwa inafahamika kama Tanganyika. Mkutano wa Berlin ulifanyika kuanzia mwaka 1884 mpaka 85. Berlin huko Ujerumani ndipo mkutano huu ulipoweza kufanyika. Ukaweza kumalizika mkutano huo na baadaye kuliweza kusababisha sasa wazungu kuvamia Afrika, na kweli wazungu walivamia. Wajerumani walipoweza kuwasili Tanzania walianza kueneza ukoloni na kuzifanya tawala mbalimbali za jadi zilizokuwepo kipindi hicho kuweza kusalimu amri. Kati ya mwaka 1888 hadi 89 Wajerumani walipata wakati mgumu sana katika vita ya Abushiri ambayo ilihusu eneo la pwani ya Tanzania ama Tanganyika kipindi hicho pamoja na bara. Ni eneo ambalo pamoja na uwepo wa wenyeji wengi lilikuwa na Waarabu ambao walikuwa wameweza kulowea haswa. Wenyeji asilia walipambana hasa na Wajerumani kuweza kupinga utawala wao. Mwaka 1889 Wajerumani waliweza kufanikiwa kudhibiti eneo la pwani ya Tanzania bara ama Tanganyika kipindi hicho. Baada ya hapo wakaanza kumpigia mahesabu Mkwawa ambaye utawala wake ndiyo ulikuwa bado haujasalimu amri kipindi hicho. Wajerumani walianza maandalizi ya kumvamia Mkwawa. Mwaka 1891 walijipanga kutekeleza operation ya kubomoa utawala wa Mkwawa. Safari ya Wajerumani kutoka Dar es Salaam kwenda himaya ya Mkwawa ilianza Julai ya mwaka 1891, ambapo kikosi cha Ujerumani kiliongozwa na mkuu wa majeshi wa Ujerumani kipindi hicho aliyekuwa anaitwa Emil von Zelewski. Kilikuwa na askari takribani 500, Wajerumani wakiwa zaidi ya 40, huku Waafrika waliotekwa na kupewa mafunzo ya kijeshi na kufanywa askari wa vikosi vya Ujerumani wakiwa zaidi ya 460. Mkwawa alikuwa na mfumo wa siri wa usalama. Kila kijiji kilikuwa na ofisa usalama ambao waliitwa watandisi. Wajerumani walipoanza kuingia katika himaya ya Mkwawa, watandisi wa kijiji cha kwanza walikimbia mpaka kijiji cha pili kumjulisha mtandisi wa eneo hilo kuhusu kuingia kwa wazungu ambao wao waliweza kuwaita Walangala. Hivyo mtandisi wa kijiji cha pili alimfikishia mtandisi wa kijiji cha tatu kwamba tayari kuna wajinga wameanza kuingia. Ikawa hivyo hivyo mpaka mtandisi wa mwisho alipofikiwa Mkwawa, baadaye akaweza kuambiwa kwamba tayari wajinga wameanza kuingia tayari kwa ajili ya mapigano. Ikabidi Mkwawa aende kwenye ngome yake ya kijeshi huko Kalenga akaweze kuandaa wapiganaji wake wawe fiti muda wowote ule. Watandisi walikuwa ni watu wenye mbio na walijua njia za mkato za kuweza kupita na kuweza kuwaataki maadui kiurahisi sana. Kwa hiyo walifikisha taarifa mapema sana na jeshi la Mkwawa lilijiandaa kabla ya Wajerumani hawajakaribia makao makuu. Ni kwamba Wajerumani walimdharau sana Mkwawa, kwa hiyo hawakujua kama anaweza kuwa na mfumo mkali sana wa usalama pamoja na ulinzi ambao ulikuwa ni mkali sana katika himaya yake.
Walimuona ni kiongozi dhaifu sana ambaye wapiganaji wake walitumia mikuki na upinde, wakati wao walikuwa na bunduki pamoja na mizinga. Wajerumani walipokuwa njiani walishambulia na kuua watu wasiokuwa na hatia. Walikutana pia na mabalozi watatu wa Mkwawa ambao walitumwa na Chifu Mkwawa ili wazungumze kupata suluhu, lakini Zelewski aliagiza wauawe bila mazungumzo nao kwa chochote kile. Eneo la pori la Lugalo ndipo Mkwawa na askari wake zaidi ya 300 walijificha. Ilikuwa wameweza kujificha kimya. Wajerumani walipovuka mto Ruaha walianza kufuatiliwa, na walipoingia tu Lugalo walijikuta wanavamiwa na kushambuliwa haswa. Kwa vile walikuwa hawajaandaa bunduki zao, walijikuta wanapigwa kila upande. Japokuwa walijitahidi kujibu mashambulizi, lakini wapi. Wajerumani 40 waliuawa, akiwemo bosi wao Zelewski. Baada ya kuwa wameweza kuwazidi nguvu, Mkwawa aliagiza Waafrika waliokuwepo kwenye msafara huo wa Wajerumani wasiweze kuuawa. Sababu ni kuwa waliteka bunduki nyingi sana pamoja na mizinga ambayo wao hawakuwa na utaalamu wa kuitumia. Alitaka Waafrika wabaki hai ili watumike kuwafundisha askari wa jeshi lake jinsi ya kuzitumia silaha hizo za moto, na kweli wakaiva wakaweza kujifunza. Siku ambayo Wajerumani walikomeshwa na kutandikwa na kuchakazwa haswa na Mkwawa huko katika eneo la Lugalo ilikuwa ni Agasti 17 mwaka 1891, na kwa kumbukumbu hiyo ikawa sababu ya kambi ya jeshi la Lugalo Dar es Salaam kupewa jina hilo. Baada ya kuwa na silaha hizo, Mkwawa alianza kuweka utaratibu wa kwenda kushambulia ngome nyingine ambazo zilikuwa zimeshatekwa na Wajerumani ili kujilinda zaidi. Hakutaka wawe karibu kabisa. Mashambulizi hayo yalizidi kuwatishia sana na kuwatia hasira sana Wajerumani. Lakini swali linakuja, Mkwawa ilikuwaje akasalitiwa? Kwa nini Mkwawa Wajerumani walimuweza? Baada ya kukamilisha ujenzi wa Lipuli, Mkwawa alimwagiza Mtaki kwenda Dar es Salaam ili akutane na Wajerumani waeleze mahitaji yao ni nini, maana walikuwa wakipigana bila kujua Wajerumani wanataka nini. Alimteua Mtaki kwa sababu alimuona mjanja mjanja sana, na kwa vile aliweza kuzungumza na Waarabu, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwake kuelewana na Wajerumani. Safari ya Mtaki kwenda Dar es Salaam ikaanza. Huo ulikuwa ni mwaka 1898. Sasa Mtaki alipofika Dar es Salaam alikutana na Waarabu ambao walimuunganisha na Wajerumani. Mtaki alipojitambulisha kuwa anatoka kwa Mkwawa, kwanza hakuaminika. Aliulizwa maswali mengi na baada ya uthibitisho walimrubuni. Wajerumani walimweleza Mtaki kuwa wao wasingeweza kufanya mazungumzo yoyote na Mkwawa kwa sababu aliliaibisha taifa lao, hasa kwa kitendo cha kumuua Zelewski. Ndiyo sababu kubwa Wajerumani wakagoma kukutana na Mtwa Mkwawa. Ilikuwaje? Karibu sana, mi naitwa Bongo Star, hii inaitwa Bongo Star Media. Nitakuwekea mwendelezo wa historia hii. Ni historia kubwa sana kumhusu shujaa Mtwa Mkwawa. Karibu sana, huyu ndiye shujaa wa mashujaa Mkwawa, na historia yake tamu, historia ambayo wengi hatuifahamu. Wahehe kama mpo, niambieni neno lolote lile la Kihehe na maana yake, ili na mimi ikiwezekana niamie Uheheni. Nawapenda sana Wahehe. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana.